Kuzingatia itifaki dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona, hija ya 42 kutoka Macerata hadi kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Loreto nchini Italia kwa mwaka 2020 yamefanyika kwa njia ya mtandao. Tukio hili limerushwa mubashara na kituo cha televisheni cha Baraza la Maaskofu Katoliki Italia, TV Duemila. Baba Mtakatifu Francisko amezungumza mubashara na mahujaji hawa kwa njia ya simu kutoka mjini Vatikani. Mahujaji walikuwa wamekusanyika nje ya madhabahu ya Bikira Maria wa Loreto Jumamosi tarehe 13 Juni 2020. Baba Mtakatifu amesema kwamba Bikira Maria ni mama wa matumaini anayewasaidia waamini kuangalia mbali zaidi huku wakiwa na matumaini, hususan katika kipindi hiki cha janga kubwa la ugonjwa wa virusi vya korona. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu anapenda kuwatia shime waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwa na matumaini zaidi. Amewahakikishia uwepo wake wa karibu kwa njia ya sala. Amewaomba kumkumbuka na kumwombea katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Amewataka pia kuwa na ujasiri kwa sababu kipindi kinachofuatia baada ya janga la korona hakitakuwa rahisi sana, lakini kwa njia ya imani, matumaini na mapendo, waamini na watu wote wenye mapenzi mema wanaweza kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Katika hija hii kwa njia ya mtandao, Baba Mtakatifu amewashauri mahujaji kumsihi Bikira Maria ili aweze kuwaombea kwa mwanaye mpendwa Kristo Yesu ujasiri wa kukabiliana na matatizo na changamoto mamboleo. Amewashukuru wote walioshiriki kikamilifu ili kuhakikisha kwamba tukio hili linafanikiwa katika ubora wake hata kama ni kwa njia ya mtandao na uwakilishi wa vijana wachache tu. Baba Mtakatifu amewakumbusha kwamba wao ni mahujaji wa Bikira Maria, chemchemi ya matumaini. Baba Mtakatifu amekuwa akishiriki hija kutoka Macerata hadi kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Loreto kwa njia ya simu tangu mwaka 2013. Hija hii ilianzishwa kunako mwaka 1978. Askofu Nazareno Marconi wa jimbo Katoliki la Macerata, Italia, amebariki mwenge wa amani ambao umepelekwa moja kwa moja kwenye madhabahu ya Bikira Maria wa Loreto ambako kumefanyika ibada ya sala, liturujia ya neno la Mungu, maombi kutoka sehemu mbalimbali za dunia, rozari takatifu pamoja na nyimbo, na hatimaye kuhitimishwa kwa baraka ya sakramenti kuu iliyotolewa na Askofu Mkuu Fabio Dalchini wa jimbo kuu.